Lakini shemeji, kwani ukimkabidhi hizo hela na akaendelea kukaa hapa kuna tatizo gani?
Wewe dada Ana vipi wewe? Tatizo langu lilikuwa pesa. Pesa shazipata mtoto wa kike. Ah, kababu. Hilo tota sio tatizo kabisa, yani hilo ni ondoa shaka. Naondoka. We kama una mengi hata kuongea na shemeji yako mtajua wenyewe. Mimi lengo langu lilikuwa pesa tu basi na sio kingine.
Mengine ataongea wapi kama wewe ndio muhusika, mimi nina la kuongea tena.
Ah, kabisa. Nashukuru. Kwa hiyo shemeji.
Haya jamani, ikibidi eh.
Hujafunga Ah. Utaenda kufungia huko viatu vyangu viko wapi?
Tunapoteza muda ukarudi siku yoyote. Sasa kwa.
Bora niishi kwa amani.
Hapana.
Ah, mimi kawaida yangu, unasema kwenye mchako. Ndio hivyo shoga zangu kama nilivyowaambia. Mzigo upo humu. Sasa basi. Yaani sitaki hata kuchosha kama nilivyokuambia nataka ule. Yaani cha ziada ni bonge la mjumba.
Yaani hata usijali, unasema mjengo, hata yule bwana mkongo si unamkumbuka alikwambia? Nakupeleka.
Alafu sasa unaniambia mkongo kumbe mbulula. Mimi mwenyewe kama unaonaje? Hebu niangalie vizuri.
Wewe unajua kama yule mshamba wako kitu kimepanda hewani. Mtoto wako, kwa nini kuingize mjini wewe? Mimi ndo najua michongo yote hapa mjini. Niite Big Mama hizo.
Mkongo wewe.
Yaani wewe sikiza nikwambie, yani hapa ondoa shaka, yani hapa kila kitu ni hivi. Yani pressure ondoa.
We. Nyie tena nakubali. Siku ile usimbwigila umeacha.
Niite Big Mama ito mama lao.
Ah, chezea mama lao wewe.
Haya bwana, wasalimie.
Haya.
Haya, wewe nao nini? Nimewaita hapa kwa kuna taarifa fulani yenu. Sawa? Yaani kuna story nzuri nataka niwape. Sawa? Yaani hiyo dili lenyewe kwanza hata kuliongea mwili wangu wenyewe unatetemeka. Yaani dili.
Aswa. Yani deal sio dililisha, yani big deal, mapesa.
Sasa ngoja niwape information jinsi ilivyo. Iko hivi. Kuna sister fulani hivi nilikuwa naye hivi juzi kati hivi. Ana bwana. Yule bwana ana mahela. Hamtunzi. Mimi nikamwambia sikiliza nikwambie wewe. Huyo uliokuwa naye anakutunza kweli jinsi inavyotakiwa. Ah, hivyo hivyo ananigia tu 50,000 za saluni sijui nini, nikamwambia usiwe boya wewe. Ushaingia mjini changamka. Mbona unakuwa bwege wewe? Eh? Nikamwambia sikiliza nikwambie, sawa, nifuate mimi ninavyotaka. Uone kitu kinachokuja kutokea huko mbele. Akasema kweli, nikamwambia eh. Ha, sasa utanisaidiaje? Nikamwambia sikia nikwambie. Wewe yule bwana ana hela. Kama ana hela, chukua chako bado mapema. Sasa nitachukuaje changu bado mapema? Wewe usiwe mpumbavu. Nenda kwa ule bwana kadai chako.
Kaenda.
Akasema kweli? Niko wapi unachelewa? Kaenda. Kwenda bwana.
Ehe.
Yule bwana baada ya mizunguko mizunguko, bwana kachoka akasema haya, akacheua.
Ehe, hapo sasa.
Milioni 14.
Huo ndio mpango. Alafu unajua nini? Sisi hapa usituangushe bwana. Sisi tunakuamini na ndio maana tumekupa huu mpango. Sawa?
Ngoja kwanza. Unafikiri mimi sijaelewa? Sababu ulivyotamka tu milioni 14. Hapa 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 hapa. Kilo kuli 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 kuli.
Sinajua napenda sana pesa huyu.
Eh? Yaani naona kama vile jambo yangu siletwe hapa sasa mimi nianze kujifanyia mambo. Eh?
Kuna kitu kimoja. Ni muda mrefu sana nimekaa kimya, lakini kuna kitu ambacho nakifikiria. Kiukweli kuna formula tatu za kupata pesa. Kuna A, B, C. Umezungumza kwamba ndugu yangu kwenda kumkabidhisha kwa yule mwanamke. Lakini mimi namjua anabobea.
Na kingine alichoniambia, asa vitu utanitimizia, lakini mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Umeelewa? Yaani kaisha.
Nikamwambia kipi pole? Nilikuwa nataka nyumba.
Hapo sasa. Kwa mchongo wa nyumba tu. Hapo kwenyewe.
Anataka nyumba.
Sasa
Anataka nyumba. Nikamwambia usijali. Mimi ndo mama lao la mjini. Nyumba utapata na chochote unachokitaka hapa duniani utapata. Sema tena unataka nini?
hapo sahihi.
Niko tu. Nikamwambia usijali.
Yaani nitajifanya nina nyumba za kutosha. Sasa
Unakuwa dalali.
Dalali ana nyumba. Huyu ndo muuza nyumba, sio dalali.
ngoja mimi nafaa kwa dalali. Na muonekano wangu ndugu yangu.
Anazingua huyu.
Mimi mwenye nyumba.
Tunamuuzia hekalu.
Unauza hekalu.
Hekalu.
Sasa jamani, kama tumeelewana, naomba msiniangushe. Kwa sababu na nyinyi sometimes mnakuwa vigeugeu. Ndio masuala sio yataka. Mimi sasa nataka hili imetiki mchongo mzima kama kawaida.
Kabisa, yani pesa.
Yaani sikia nikwambie. Yaani ninachosema mimi hivi kwamba mapenzi na mimi hakuna. Mimi nachoangalia nini? Yaani kama niseme mwanamke huyo huyo mwanamke ameingia kwenye dongo la mama yule. Ah. Dadadeki.
Ndugu yangu.
Swaga za Kikongo, anza kidogo leso. Ndugu yangu anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Angela.
Angel, Angel. Angel, umependeza we. Angel. Angel.
Zombona makumbele.
Angel, Angel, Angel. Alo sasa sikia. Nilijua nilikupa vitu vitamu, Nilikupa vitu vya Kongo viko bien. Lazima uenjoy. Na bado kwa sababu tupo wote utaenjoy zaidi. Utafurahia. Eh?
Nitafurahi sana. Maana leo nimeenjoy, sijawahi toka ndani.
Oh, ndugu yangu. Karibu. Eh? Karibu.
Asante.
Oh, karibu ndugu yangu, ndugu yangu.
Huyo.
Eh?
Ndio kunenepesha wewe.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Hela na hela tu.
Oh, ndugu yangu, ndugu yangu.
Jamani, mimi mwenzenu kweli.
Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu keti.
Haina shida.
Ah, iko bien, iko bien, iko vizuri.
Naona unabwendelea tu.
Oh, mtoto ana enjoy.
Taratibu.
Mamleta eh.
Mtoto ana enjoy, mtoto anafurahia, nampa kitu bien. Unajua kitu kutoka Kongo.
Siku jana ulivyonipigia simu.
Oh.
Kwa hiyo na alokuwa anauza nyumba ni huyo hapa.
Oh, ndugu yangu,
Ongea naye.
Yeah.
karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Kwa kweli hapa mimi ni mtu na pesa mingi. Mimi ni mtu na pesa, kwa hiyo iko bien, yani nothing problem kwamba iko vizuri. Na uzuri kwamba juu ya zile makuta alijanipatia. Kwa hiyo niko nayo, niko bien. Na ile ambayo uliosema mimi nitaongezea, basi nitaongezea. Kwa hiyo iko bien kabisa, iko vizuri.
Basi tusipoteze muda. Si unajua tena.
Hapa kubwa ni kwamba nahitajika kwamba twende tukapaone, itakuwa ni bien.
Itakuwa ni vizuri pia.
Yeah.
Kwa swala la kuona halina tatizo.
Eh?
Haina tatizo kabisa.
Haina tatizo. Nyumba iko bien.
Haina tatizo. Na nyumba ipo vizuri sana.
Au.
Jamani, basi na nyinyi mnanitamanisha.
Eh? Hello, let's go, let's go.
Kwa hiyo baby. Jamani, I miss you. Siku mbili tu. Jamani, unajua kujifunza unaye.
Oh. Baby. Kuja nikaone. Eh? Kaone. I'm calm, eh? Oh. Ndugu yangu. Sasa kabla sijazungumza swala lolote, naomba cheers, naomba cheers, naomba cheers, naomba cheers imekaa za wapi?
Jamani, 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 jamani.
Za wapi hapa? Mimi ndio kiungo chenu hapa, wote mkuja hapa kwenye kiungo.
Ngoja kwanza tusali jamani.
Ngoja wewe.
Ngoja kwanza tusali.
Weka hapo. Mimi ndio kiungo, weka hapo wewe.
Dunda.
Ngoja.
Baada ya siku nyingi, mateso na majonzi, leo ni siku ya kufurahi.
Yana.
Jamani, mimi mwenzenu ido kitu rangi.
Niwaambie kitu kimoja. Kwa hiyo maana yule mwanamke alinichukulia kwamba mimi labda napenda penda sana na mimi eh? Hivi alikuwa kweli?
Kwa nini? Mtoto alikuwa akamaanisha furaha bibi. Unajua? Mtoto umepanda hewani, chest ya maana, mambo fulani nini? Ah, kazimika.
Alafu yani mimi naona umepitwa kama hivi vinywele hivi. Kashumbe shumbe Mama kafa kaoza.
Mimi sipendagi, mimi sikupenda.
Unajua nini? Alafu yule mtoto alipendezwa na ile mtumbuka. Unajua ile nini ndio unamuonyeshaga mtoto ile? Ah, mtoto akakolea.
Unajua mimi nilichoshangaa kwamba Kongo, mimi na Kongo wapi na wapi?
Bwana ukali.
Mimi na Kongo wapi na wapi?
Mwenyewe.
Afu ngoja nimalize, afu sehemu ile ile.